Taarifa hii. Baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya bandari ya Kenya KPA wamesifia uamuzi wa serikali wa kuondoa ushuru kwa malipo ya pensheni na marupurupu katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2025-2026. Aidha, katika sherehe za siku ya wafanyakazi ya 60, Rais William Ruto alitangaza kuondolewa kwa ushuru katika pensheni na marupurupu ili kuhakikisha wanaostaafu wanastaafu kwa heshima na afueni ya kifedha.
Licha ya maombi na mijadala bungeni hapo awali, jitihada za kuondoa ushuru wa pensheni hazikuwa zimetimia hadi tangazo la hivi karibuni lililotolewa na Rais William Ruto wakati wa sherehe za siku ya wafanyikazi mwaka huu. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika Uhuru Gardens Mombasa, kiongozi wa zamani wa chama cha wafanyakazi wa bandarini Paul Abisa alieleza kuwa hatua hii ni mabadiliko makubwa ya historia yanayolenga kutambua mchango wa wananchi na wafanyakazi wa Kenya.
Move recognizes the service and sacrifice senior citizens and workers have offered to this country during their employment tenure.
Zaidi ya hayo, Abisa alisema mabadiliko haya yatapunguza mzigo wa kifedha kwa wastaafu kwa kuondoa ulazimu wa kufuatilia marejesho ya ushuru kutoka mamlaka ya kukusanya ushuru.
President Ruto's announcement comes as a sigh of relief, as the tax relief and exemptions will now be calculated directly when calculating pay as you earn, rather than leaving the workers to claim from KRA. It will not only be a big relief to state corporations, but also to teachers and other workers.
Kwa upande wake, mfanyakazi wa KPA Wycliffe Baraza, ambaye yu karibu kustaafu, ameonyesha kuridhika kwake kwa hatua ya serikali kutotoza ushuru pensheni na marupurupu ya kustaafu.
Pongeza tukisema la kwamba ni maamuzi bora dhabiti katika wafanyakazi wote wa Kenya, hasa wafanyakazi wa KPA. Tumesikia raha sana, na nikizungumza mimi ni mmoja wao, nimebenefit tayari, nimetoka bila kukata hata shilingi moja, na nikapewa kitita changu ambapo naenda kujisaidia nacho na watoto wangu nyumbani.
Ni hatua inayotajwa chanya na ya maendeleo na imepokelewa vyema na wafanyakazi pamoja na wastaafu kama njia ya kuhakikisha usalama wa kifedha kwa wastaafu Kenya. Rael Makona, Runinga KU.
Na mpenzi mtazamaji.